Mwisho wakati wakifika kwenye ile eneo la hatari ndio kitu ambacho kimeendelea kuwa tatizo hadi hivi sasa. Kwa jinsi lile shambulizi lilivyokuwa limeanza, utaona kwamba huyu mchezaji Asad Juma alijaribu kidogo kuamini kwamba angeweza kumtoka beki wa Ghana badala ya kuendelea kupigana mpira na mwenzie ili wakasogea kwa pamoja na kutengeneza nafasi nzuri zaidi ya kufunga, na hiyo shambulizi likawa limepotea.
Nana cheza na nyang'anywa Yakub Najib, Abdallah Rashid, Rashid Nganzi cheza mpira sasa, anarejesha bado mchezo wa mpira vizuri Nganzi angalia bado anajaribu kutafuta mwelekeo zaidi. Mchezo wa mpira unaondoshwa. Yusuf Abdul Razak
Ya safu ya ulinzi ya Ghana imesimama vizuri, na jinsi ambavyo wakati mwingine mara nyingi asilimia kubwa ya mashambulizi ambayo yamekuja kutoka kwa Tanzania ni mipira ambayo inapigwa juu, na ukiangalia vimo vya wachezaji wa Ghana pamoja na umri wao, lakini bado vimo vyao vinawafanya waweze kudoa.
Piga chongo Abdallah Rashid bado anacheza mpira ule, jaza tena anachezwa, weka taratibu Babage Nixon refa Elisasi anasema amka jana, penalty haitoki hivyo.
Ya, ni kosa ambalo safu ya ulinzi ya Ghana ilikuwa imelifanya, lakini kwa mara nyingine maamuzi ambayo sio sahihi kutoka kwa washambuliaji wa Tanzania yanafanya nafasi ile ipotee.
Anaingia vizuri Sule Ibrahim anapoteza nafasi ile, goal kick
Ghana wameweza kutengeneza nafasi ya counter attack baada ya kushambuliwa wao na wakapigiana pasi za haraka haraka. Wameweza kuona jinsi ambavyo defensive shaft ya Tanzania ilikuwa imeharibika, mabeki walikuwa wamejisahau, na kama isingekuwa poor execution ya huyu mchezaji wa Ghana Al Hassan Farouk, labda Ghana wangekuwa wanafunga bao la pili. Hii ndio nafasi ambayo Tanzania walitengeneza, na unaweza kusema ile haraka au ile hali ya kushindwa kufikiria kidogo kwa hali ya utulivu ndio kitu ambacho kilifanya ile nafasi ipotee. Lakini wakati Tanzania inashambulia pia hakuna idadi kubwa ya wachezaji ambao wanakwenda kwenye eneo la hatari la Ghana, hali ambayo inafanya kukosekana kwa zile options za kupitisha mpira na kutengeneza nafasi nzuri zaidi ya kufunga goli.
kwenda nje mpira ule inakuwa ni goal kick. Bila shaka hiki ni kipimo tosha kabisa ya kuona ni namna gani ambapo Tanzania itakuwa inafanya Gabon na hapo mwezi Mei. Kipa Ibrahim Danlad anajaribu kuambia wachezaji wake ajaribu kufungua uwanja na ambao wanaweza kupeleka shambulizi.
Na anajaribu kuwatuliza pia. Mara nyingi goalkeeper kazi yake kubwa ni kutuliza ile hali ya mchezo, kuelekeza wachezaji wake wenzie, kwa sababu kwa nafasi aliyoko na uona uwanja na anaona kile ambacho wenzie wanakifanya hata wakati wakiwa kwenye mchezo.
Kipa Ramadhani Kabwili jaribu kutuliza mchezo katika eneo lake la kujidai na namna ambavyo anapaswa kuambia washambuliaji wake wanapaswa kwenda mbele zaidi. Najibu ule mpira vizuri na Faisal.
Wakati goalkeeper Tanzania huyu Ramadhan Kabwili anapiga mipira ya goal kick, utaona kwamba mshambuliaji wa Tanzania ni mmoja tu, Yohana Nkomola, akiwa amezungukwa na mabeki wasiopungua watatu wa Ghana ambao mara zote wako pale hawatoki, hali ambayo inafanya mazingira ambayo anacheza kujaribu kutengeneza nafasi ya kufunga kwa magumu sana.
Kuja juu, Eric anajibu kwa kichwa, jibiwa tena, anachezwa mpira. Eric anawekwa chini, anawekwa chini. Atadhibitiwa. Nahodha wa timu ya Ghana Aya Eric, mpira unapigwa kuelekeza lango la Tanzania. Yakub Najib kwenda juu, unajibiwa, bado anajaribu kuingia tena, pitisha mpira ule Al-Hassan Rashid kwenda juu, Anacheza mpira Ali Msengi.
Unaweza kuona tofauti ya Ghana na Tanzania wakati wa mashambulizi. Ghana wakiwa wanashambulia kwenye eneo la hatari la Tanzania, kuna wachezaji watatu mpaka wanne, na hii ni hali ambayo inafanya kuwe na maeneo mengi ya kujaribu kupitisha ule mpira. Ni tofauti na Tanzania ambao wanashambulia kwa idadi ndogo sana ya wachezaji, hali ambayo inapunguza uwezekano mkubwa kutengeneza nafasi nyingi, kwa sababu hata yule ambaye ana mpira anamuelekea mchezaji mmoja peke yake, akiwa amezungukwa na wachezaji ambao inakuwa ni vigumu sana kwake yeye kufanya lolote la maana.
Chukua Emmanuel, cheza mpira taratibu, bado anajaribu kuangalia pesi wapi mpira sasa. Ya bado anacheza na jana, mpira unatolewa nje kona.
Krosi ambayo imepigwa na huyu mchezaji Toku Emmanuel inazuiwa na nahodha Tanzania Ali Msengi ambaye ameintercept ule mpira kwa kichwa chake na kutoa, na mpira utakuwa ni kupigwa kona.
Wakati huo bado anajaribu kuelezana, kupeana maelekezo, lakini namna ambavyo unavyoweza kuona Ali Msengi, kona inapigwa na Al-Hassan Rashid. Al-Hassan Rashid Jaza anapiga kona kula kichwa, gongo kichwa, chezo mpira Pita bado jaza mpira mrefu na kwenda nje.
Yaani nafasi ambayo alijitengenezea huyu mchezaji mwenye jezi nambari 2 Antwi Nana Kwame ambaye alimtoka beki mmoja wa Tanzania kupiga shuti la mbali. Mmoja kati ya wachezaji ambao wameonyesha hali tofauti kwa wachezaji wa Ghana ni nahodha Yaya Eric pamoja na huyu Antwi Nana Kwame. Wana uwezo binafsi, wanafanya maamuzi sahihi mara nyingi na mpira, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa mwiba kwa hii timu ya Tanzania Serengeti Boys.
Yohana Nkomola, Nixon Kibabage, Yohana Pita anadhibitiwa, unachezwa, anarejeshwa mpira Osman Faisal moja kwa moja, kipa Ibrahim Danlad taratibu anajaribu kuangalia mipango yao inaanzia wapi. Cheza mpira unarejeshwa pia vizuri sasa, bado anacheza lakini kataa Ali Msengi
Anafanya kazi nzuri ya ziada Ali Msengi ya kutumia nguvu na akili kumzuia huyu mchezaji Eric Kaia ambaye alikuwa anaingia kwenda kuonana na goalkeeper Kabwili, na kuna mabadiliko yanaelekea kufanyika.
Naam.
Antwi Nana Kwame jezi nambari 2 anakwenda benchi na nafasi yake kuchukuliwa na Anta Isaac. Ni mapema sana kufanya mabadiliko kama haya. Yawezekana Antwi Nana Kwame ameumia au labda ndio mpango ambao Ghana nao, lakini Antwi Nana Kwame akicheza kwenye nafasi ya beki wa pembeni kulia amekuwa mmoja kati ya wachezaji ambao wameleta tofauti sana, ameonyesha ubora wake na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisumbua sana safu ya ulinzi ya Tanzania, lakini pia maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya kwenye nafasi yake wakati wa kuipeleka timu mbele na hata wakati wa timu kujilinda ikiwa haina mpira, yote yamekuwa sahihi kwa kiasi kikubwa sana.
Haya, sasa tuone namna ambavyo kasi ambayo ameingia nayo Isaac ukilinganisha na Antwi Nana Kwame ambaye amekwenda kwenye bench. Osman Faisal, huyo ni Osman Faisal, watu wa Zanzibari wanasema Osman. Haya, cheza mpira Baba Rashid, unatolewa mpira nje, rushwa kuelekezwa katika lango. Yule alikuwa ni konga mchezaji Baba Rashid. Haya, narejesha nyuma tayari, unaona Serengeti Boys wamerudi nyuma.
Ya, Ghana wanamiliki mchezo tangu ilipopata lile goli, wao ndio wanamiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana. Unaweza kusema kwa wastani wa karibu asilimia 55 kwa 45, lakini pia baada ya pale wameendelea kutengeneza nafasi nyingi za wazi za kufunga, wametengeneza nafasi zisizopungua tatu za kufunga, na Tanzania bado wanaonekana wako nyuma, bado wanajipanga. Makosa hapa na pale kama hili ambalo unaweza kuliona.
Anaingia sasa mcheza mpira Sule Ibrahim Tok Emmanuel cheza Dickson Job anaondosha, rejesha tena, cheza mpira vizuri, lakini Natal pia Natal bado anatafuta mwanya. Ali Ngazi dhibiti wanacheza tena, mpira unapita Nickson Kibabage ondosha mpira.
Maamuzi sahihi ambayo yanafanywa na wachezaji wa mabeki wa Ghana wakiongozwa na Yakub Najibu ambaye mara zote amekuwa akisimama imara kuondosha hatari zote ambazo zinakaribia lango lake, hali ambayo imelimit zile nafasi za kufunga ambazo Tanzania imekuwa ikijaribu kutengeneza.
Madhambi anapiga mpira kuelekezwa katika lango la Tanzania, amechezewa ndivyo sivyo. Aya Eric nahodha wa timu ya Ghana, lakini yuko chini ya usimamizi wa Dickson Job nahodha, lakini pia ndo mlinzi wakati wa timu ya Tanzania. Kanzu maridadi, lakini Nickson Kibabage anakataa cheza tena. Nixon Job, Dickson Job weka taratibu, anacheza tena mpira bado ajaribu kuangalia Serengeti Boys, jaza mpira mrefu juu, Abdallah Rashid pita katana gonga, anacheza Hassan Rashid, pitisha tena, bado anajaribu kuangalia ta Eric Aya Eric anadhibiti pia moja kwa moja vizuri, unachezwa mpira. Dakika 3 zimeongezwa kabla ya kwenda kwenye mapumziko dhahiri. Dakika 45 zimetimia na huu ndio muda ule wa kufidia zile racha za hapa na pale kuweza kuzikamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Yakub Najib Katana cheza mpira sasa, Ali Nganzi moja kwa moja kwa kipa Ramadhani Kaburi, wakati huo yuko chini Sule Ibrahim. Sule Ibrahim yuko chini, amepata dhoruba na tayari wale watu wa huduma ya kwanza wamekwisha ingia kufanya matibabu ya haraka.